Ya mtu kupata kumwona Mungu, kubarikiwa ni katika kujifunza, lakini mafundisho pia yanatufanya tuendelee kumjua Mungu, na Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo na mema yatakavyokuijia. Kwa ukimjua Mungu unakuwa na amani na mema yanakuja kwako. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni Mkristo unayependa mafundisho, usiwe Mkristo unayependa tu maombezi. Cha kwanza ni kujifunza. Ni kweli maombezi na sehemu yake, lakini mafundisho na sehemu yake, kwa sababu tunamjua Mungu, lakini pia mafundisho yanatufanya tukijifunza basi tuje twende, yanatufanya tuwe watakatifu kama tutayaishi, na hatimaye Yesu Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa, na wewe unakuwa mmojawapo na mimi ninakuwa mmojawapo, kwa sababu tumejifunza na tumeyatendea kazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Na unapojifunza jiweke tayari kuyatendea kazi. Shika kile ambacho unajifunza. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye akijua jambo anajiweka tayari kufanya. Usisikie tu alafu yakatokea huku yakaingilia huku yakatokea mahali pengine. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa nilianza wiki ngapi zilizopita, kwa hiyo nitarudia leo kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, ni mara yao ya kwanza wanalisikia somo hili, lakini kisha nitaendelea kama nitaweza kumaliza. Somo letu la leo ambao ni hatua yetu ya tatu ni kuaminiwa na Mungu. Kuaminiwa na Mungu. Andika hivyo, ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ipo, nafikiri hata ukienda kwenye mtandao unaweza ukaipata hilo somo la kuaminiwa na Mungu. Lakini sehemu ya pili ambayo nilifundisha nafikiri halipo kwenye mtandao. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 na 17 hadi 18. Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 hadi 18. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu, nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni hii. Thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Haleluya. Bwana na yabariki maneno haya mazuri, sema amen. Bwana na yabariki maneno haya mazuri, sema amen. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ikiwa nikiitenda kazi ya Mungu kwa lazima, kwa hiari, nina thawabu. Lakini ikiwa si kwa hiari, nimeaminiwa uwakili. Hivyo nitaitoa Injili bila gharama. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuaminiwa Nilisema kuaminiwa ni kuto kuonewa mashaka ama kuto kuonewa wasiwasi. Kuto kuonewa mashaka ama kuto kutiliwa wasiwasi. Ni mtu anakuwa hana hofu na wewe. Anapotaka kukupa kitu chake cha thamani, hasiti kukupa, moyo wake unakuwa mweupe. Haleluya, haleluya. Unaweza kumsikia mtu anasema nasikia moyo mweusi kumpa hicho kitu anachokitaka. Kusikia moyo mweusi maana yake ni kuwa ana mashaka na hofu. Umekwenda kumwazima mtu pesa, naomba uniazime kiasi fulani cha fedha. Unasikia mtu moyo wake unakuwa ni mzito kukupa. Kwa nini unakuwa mzito kukupa? Kwa sababu ana mashaka na wewe kwamba unaweza usirudishe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Unakwenda kuazima kitu cha thamani. Mtu anataka kupe kitu cha thamani, anataka kupe kazi, anataka kupe nafasi unayoitaka. Anasita kukupa kwa sababu ana wasiwasi na wewe, ana mashaka na wewe, anajiuliza maswali, huyu hata niangusha. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maana ya kuto kuaminiwa. Lakini mtu anayeaminiwa, haleluya, anapokuja akienda kwa mtu ambaye ninamwamini, akija kwangu kutaka chochote, kwa sababu ninamwamini, nitampatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wala hatahitaji ajieleze sana, hatahitaji atoe historia. Ninamfahamu, ninamfahamu, natamani tu aeleze shida yake, alafu nimsaidie mara moja kama nina nafasi ya kufanya hivyo. Haleluya, haleluya. Sasa kuna kuaminiwa na mtu, na nilisema ni vizuri sana ukajenga tabia ama ukawa na maisha ya kuaminiwa na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anapokuamini ni rahisi kukupa unachokitaka. Mtu anapokuamini ni rahisi kukupa kazi. Unaweza kuwa ni fundi, anakuamini, atatafuta watu wengine, wataomba kazi, watatoa machozi, watabembeleza, lakini kama watu hao hawajaaminiwa na yule mtu, hawatapata hiyo kazi. Yule mtu aliye na nafasi ya kutoa hiyo kazi, wazo lake atasema, nitamtafuta mtu fulani, siwezi kumpa kazi mtu mwingine, ila nitampa mtu fulani. Haleluya, amemwamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Usipoaminiwa na mtu, sio kila kitu tunapata direct kutoka kwa Mungu. Mara nyingi sana Mungu anapotaka kutubariki anatumia watu. Watu ndio wana kazi, watu ndio wana nafasi, watu ndio wana fedha. Kwa unaweza ukapoteza nafasi ya kubarikiwa, nafasi ya kupata hicho unachokitaka ambacho Mungu anataka akilete kwako, lakini anakipitishia kwa mtu. Unakosa kwa sababu huna sifa ya kuaminiwa. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Sasa huko ni kuaminiwa na mtu. Somo letu la leo ni kuaminiwa na Mungu. Mungu ana vitu vya thamani. Bwana asifiwe. Mungu ana nafasi ya thamani. Hicho ambacho unakitaka, hicho ambacho unakihitaji, unafunga na kuomba ili upate hicho kitu ambacho moyo wako unakitaka. Unalia machozi kwa Mungu, unajitesa ili upate, pengine upate mke, pengine upate fedha, pengine upate kazi, pengine upate kitu fulani kutoka kwa Mungu. Lakini ili Mungu akupe, haleluya, haleluya, lazima akuamini. Huwezi ukampa mtu kitu chako cha thamani ambaye humwamini, atakiharibu, atakivuruga. Kitu chako cha thamani, haleluya, unapotaka kukitoa unakuwa mwangalifu kwamba hiki ninachotaka kumpa mtu fulani, nataka nihakikishe nitakapompa atakitunza. Paulo mtume akamwambia Timotheo ya kwamba jitahidi kuitunza hiyo amana uliyokabidhiwa. Timotheo alikabidhiwa amana. Ni kitu cha thamani. Amana ni mali, ni kitu ambacho mtu amekuamini alafu akakupa. Kwa Paulo mtume anavyomwandikia Timotheo, anamwambia hiyo amana uliyopewa, hicho kitu ulichopewa Mungu amekupa, jitahidi kukitunza. Haleluya! Unaweza ukaaminiwa, lakini ukapoteza uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo mtume anasema kwa kuwa nimeaminiwa uwakili, nitaitoa Injili pasipo gharama. Anasema mpaka nimepewa neema ya kuhubiri Injili, kuitwa mtume kwenda kwa watu wa mataifa. Paulo anakumbuka, anasema neema hii niliyoipata ya kuhubiri Injili sijaipata kwa sababu nyingine yoyote, nimeipata kwa sababu Mungu ameniamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuwepo watu wengi, lakini Paulo mtume ndiye aliyeaminiwa na Mungu kwamba nataka nikutume uende kwa mataifa. Kwa Paulo anasema kwa kuwa nimeaminiwa uwakili kusema habari za Mungu, anasema ole wangu nisipohubiri Injili. Nimewekewa sharti, lazima nihubiri Injili na nitaitoa Injili pasipo gharama yoyote. Leo kuna watu wameaminiwa uwakili. Haleluya, haleluya. Leo kuna watu wameaminiwa kuhubiri Injili. Leo kuna watu wameaminiwa na Mungu, kuna vitu wamepewa, lakini hawako kama Mtume Paulo. Wanachokifanya, wanafanya kana kwamba wamelazimishwa, hawafanyi kwa hiari, wanafanya kama kwa mwanadamu, wanafanya kama wamelazimishwa. Paulo alielewa thamani ya kuaminiwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema kwa kuwa nimepata bahati hii ya kuaminiwa Injili, anasema nitaihubiri Injili, nitakwenda kwa mataifa, Nitakwenda Makedonia, nitakwenda Efeso, nitakwenda kwa matajiri, nitakwenda kwa maskini, nitakwenda mjini, nitakwenda vijijini, na nitaitoa Injili pasipo gharama yoyote. Leo, haleluya, leo tuna wahubiri, leo tuna wachungaji, leo tuna mitume, leo tuna waimbaji ambao wameaminiwa. Ni kweli wameinuliwa, ni kweli wana majina makubwa, wameaminiwa kumtumikia Mungu, lakini wanaitoa Injili, wanaitoa huduma kwa gharama. Bila gharama huwezi ukampata mwinjilisti leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bila gharama. Kuna waimbaji leo Mungu aliwaamini akawainua, lakini leo kuna waimbaji huwezi kuwapata tena, walio wengi huwezi kuwapata mpaka upange utengeneze naye kiwango cha fedha. Usipokuwa na hizo fedha, huyo mwimbaji hutampata. Mtapanga naye kiwango, na Mungu anawasubiri. Haleluya, haleluya. Naongea na mwimbaji, wewe ambaye huduma yako ya uimbaji unaitoa kwa gharama, unapanga kiwango, unasema siwezi kuja huko mpaka mnisafirishe kwa ndege, siwezi kuja huko mpaka nifikie hoteli nzuri. Mungu anakutazama, unaendelea na huduma, unaendelea kuimba, unaendelea kuhubiri. Mungu anakuangalia, anasema mwimbaji huyu nilimwamini, lakini huduma niliyoimpa anaitoa kwa gharama. Ewe mhubiri ambaye unaitoa injili kwa gharama, Mungu amekuwekea kiporo, amekuwekea akiba. Wewe ambaye huwezi kuhubiri mpaka imetengeneza kiwango cha pesa. Leo tuna wahubiri, akitaka kuja mahali lazima aulize, ajue mazingira ya kanisa, una washirika wangapi? Atakagua kwanza, akiona una washirika wachache, akiona mazingira ya kanisa yako duni, mwinjilisti huyo aliyeaminiwa na Mungu amepewa kuwahubiri wenye dhambi, ameaminiwa hivyo, lakini akiona mazingira yako duni, washirika ni wachache, atakwambia ratiba imejaa. Utajua ratiba haijajaa, ila ni mazingira tu ameamua kuyakataa. Akitokea mchungaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana washirika wa kutosha, anatoa bahasha kubwa, akitokea akamwambia kesho kutwa, Jumapili ijayo nataka uhubiri siku 8, hata mwambia ratiba imejaa. Kwa nini? Anatoa injili kwa gharama. Utajua anatoa injili kwa gharama. Utajua wainjilisti tulionao leo, wahubiri tulionao leo, wanatoa injili kwa gharama. Wanapozunguka tu mijini, huwezi kuwakuta na kwenda vijijini. Vijijini hakuna sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Vijijini watu wanakufa, wanakufa dhambini. Wachungaji wa vijijini maisha yao yamechoka, huduma zao ziko chini. Wachungaji wa vijijini maisha yao ni duni, hawawezi kuandaa mkutano, hawawezi kuandaa mkutano hata bila vyombo. Maisha yako chini, watu wanakufa huko, wenye dhambi wanakufa, lakini huwezi kumkuta mwinjilisti aliyoko mjini anasema nitapeleka injili kijijini. Kwa nini? Anataka aitoe injili kwa gharama. Kupeleka injili kijijini kuna gharama. Haleluya, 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 haleluya. Sio rahisi ukamkuta mhubiri anakwenda kijijini. Watazame wahubiri wengi wanazunguka mijini kwenye makanisa makubwa, lakini mhubiri unayemkuta yupo kijijini unamwangalia mara mbili mara tatu. Kwa nini? Kijijini hakuna pesa.
Kijijini ukifika sehemu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho unapolala mkata, unaumwa na kunguni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho unapomaliza. Na ndio maisha, si kwamba napenda hivyo. Mchungaji anajitahidi, anasema nitakupeleka mahali pazuri ukalale, na kwa kuwa umekwenda huko, umekwenda kuhubiri Injili, hupaswi kusema ninaumwa na kunguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio wahubiri wa leo, anachagua hoteli, anachagua loji, anachagua chakula. Mhubiri aliaminiwa akienda kijijini, popote anapolala anaulizwa na mwenyeji wake, vipi baba, vipi unalala vizuri? Lazima mwambie hakuna shida, mambo yanakwenda. Huyo ni mtu ambaye ametambua ya kwamba ameaminiwa Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaumwa na kunguni, ukishafika tu, nakwambia kwa sababu na experience. Sijawahi kulalamika hata mara moja, hata mara moja. Haleluya, hata mara moja. Nilikwenda safari ya kwanza, nilikwenda na kina Caleb, nilikwenda na kina Daudi, nilikwenda na watumishi wa Mungu wengine. Sehemu nilipokuwa nikilala mimi, naombea kuche, napambana godoro, nalihamisha, nalitoa hapa, naliweka labda hapo niwakimbie kunguni. Nikishafika tu nikilala tu kidogo, na yeye ndio baba kaita magofu, kila keuke, nalala na tochi ya simu yangu hapa, nalala nayo huko pembeni, nikimwona tunapiga tochi, umuone nakuta huyu anakimbia. Kwa ni vita, vita ya kunguni siku zote. Safari ya pili nikaenda, safari ya pili nikaenda, hata Daudi sikumwambia, kwa ni siri yangu. Safari ya pili nimekwenda mahali pengine kijijini. Kuanzia siku ya kwanza, siku ya kwanza nilipoingia ile na wasiwasi, sijui hapa nitapona hapa, sio nitasalimika. Ikishafika saa 4 tu ile kausingizi kamekuja, naanza kusikia nimeng'atwa huku, nachukua tochi napuliza na nini nani hapo, kuta hamna kitu, yalishakimbia. Nikaenda na dawa hii, dawa za mbu hizi za kupaka hizi, unapakaga hizi wanazihitaji, tunapaka hii mbona nini zile kunguni unapaka, lakini zile kunguni hasikii, kunguni na kung'ata tu. Mimi nilienda na kopo karibia liishe, napaka. Safari ya pili, safari ya tatu, sijalalamika kwa mtu yoyote. Safari ya tatu nimekwenda tena tena mkata. Kuanzia siku ya kwanza mpaka naondoka, mhubiri, mhubiri. Ndio maana umkuti wahubiri wanakwenda vijijini. Ukienda kijijini hupewi pesa, ukienda kijijini unatakiwa utoe pesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo ndio muktadha wa mtumishi wa Mungu Paulo ambaye tunapaswa, haleluya, kujifunza kwa uchampioni. Haleluya, waimbaji tujifunze kwa Paulo anayesema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Wainjilisti tulioko hapa, nataka nikwambie watumishi wa Mungu mlioko hapa, tunapaswa kujifunza kwa Mtume Paulo. Anasema potelea mbali ning'atwe na kunguni, potelea mbali nilale bila shuka, potelea mbali nisipewe fedha. Anasema oh, napenda Paulo anasema nitaitoa Injili Pasipo gharama. Ole wangu, hata kama naumwa, mbona niuma, nateseka, ole wangu nisipohubiri Injili. Ninachojua nimeaminiwa kuhubiri Injili, nimeaminiwa kuwaendea watu wa mataifa. Tunawahubiri leo waliogeuka, wanakagua ni wapi aende, ni wapi asiende. Tuna waimbaji leo wanaokagua ni wapi aende, ni wapi asiende. Nasema ole wewe mwimbaji, wewe mhubiri, wewe mchungaji unanisikia, Bwana amekuweka akiba. Unaona unaendelea kuimba, unaona unaendelea kuhubiri, Bwana anakagua, amekupima kwenye mzani, amegundua ya kwamba wewe hujatimiza, umepoteza uaminifu. Mungu alikuamini akakupa hiyo neema, akakupa hicho kipawa, lakini umepoteza uaminifu wako. Mungu anasema ole wako, ole wako, ole wako usipohubiri Injili, ole wako, ole wako. Kipawa ulichopewa, neema uliyopewa, unasema sitafanya. Paulo anasema nimeaminiwa uwakili. Uwakili sio kuhubiri Injili, uwakili ni kupewa fedha. Ukipewa fedha umeaminiwa, ukipewa kazi umeaminiwa, ukipewa utajiri Mungu amekuamini, anakuita wewe ni wakili. Anataka kwa hizo pesa, anataka kwa hizo kazi, kwa hiyo biashara, kwa hiyo faida unaoipata, anataka yeye afaidike. Ndio maana amekupa wewe, ndio maana hiyo pesa amekupa wewe, hajampa mwingine. Haleluya, haleluya. Ole wako mwanamume unayesema mimi hapana, nitamvizia fulani, mbona huyo hajatoa, mbona huyo hajatoa? Huyo hajaaminiwa, hajaaminiwa kushika fedha. Mungu amekujaribu, amekupa fedha, amekupa kazi. Ole wako, anasema ole wako usipotoa fedha kwa kazi yake. Ole wako usipotoa fedha kwa ajili ya Injili, ole wako. Paulo alikuwa yuko makini, anasema ole wangu nisipohubiri Injili. Umeaminiwa nini na Mungu? Umeaminiwa nini na Mungu? Ni kitu gani Mungu amekuamini nacho? Ni kitu gani Mungu amekupa? Ni kitu gani Mungu amekupa? Amekupa nafasi gani? Amekupa cheo ulicho nacho? Amekupa nafasi uliyo nayo. Wewe mzee wa kanisa, naongea na mzee wa kanisa unayenitazama, naongea na shemasi unayenitazama, naongea na katibu unayeniangalia, naongea na wewe, wewe mwenyekiti, umeaminiwa. Ole wako, ole wako, ole wako, umeaminiwa. Ole wako usipotimiza wajibu wako. Unasema mbona mimi sipati fedha, ni mchungaji peke yake ndiye anayepata fedha. Ole wako wewe mchungaji unanitazama kwenye mtandao, ole wako, ole wako. Unasema watu hawa, naongoza watu ambao wako duni kiuchumi, huwajali, unaongoza watu kwa kuwabagua. Mungu anasema ole wako, ole wako. Kuna siku inakuja ambayo mwalimu anatufundisha asubuhi, ipo siku utakayokuja kutoa hesabu ya huduma yako. Kuna wakati inakuja, iko saa inakuja, utakuja kutoa hesabu, utatoa hesabu ya uchungaji wako, utatoa hesabu ya uwakili wako, utasimama, utasimama, atasema nilikuamini, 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 ukufanya chochote, ukufanya chochote, ukajua namfanyia mchungaji, ukuwa namfanyia yeye. Oh, mimi najihadhari ninapopewa fedha, ninajihadhari ninapopewa chochote. Mungu anaponiletea watu, ninajihadhari ili niwachunge, ili niwaangalie. Ninajua kuna hukumu inakuja, kuna hukumu inakuja, nitadaiwa, nitadaiwa.
Lakini ukitendei haki, ole wako, ole wako. Wewe tegea, wewe tegea, wewe tegea, tegea, tegea. Sema mambo haya mimi hayanihusu. Tegea tu, umeaminiwa, umeaminiwa. Mungu anakutazama. Nasema Mungu anakutazama, Mungu anakutazama, Mungu anakuangalia unavyojivutavuta, anakutazama. Amekupa kazi, anakutazama. Amekupa biashara, anakutazama. Umletee Mungu faida, ole wako. Utakuja unalia siku atakapoziondoa hizo fedha, siku atakapoondoa hiyo kazi, siku atakapoiondoa hiyo huduma. Wakati unakuja utafunga na kuomba, utaukumbuka ujumbe huu ya kwamba umeaminiwa, lakini unafanya mchezo. Paulo hakutaka kufanya mchezo hata kidogo, alijua ameaminiwa. Uzima uliopewa, unasema mimi mbona sina fedha, mimi mbona sina huduma. Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa afya njema. Hiyo afya njema unajidai, unasema mimi nina afya, naweza nikabeba hata ile madhabahu, nina nguvu, naweza nikaibeba, lakini hakuna unachokifanya. Hizo nguvu ulizopewa, hiyo nafasi uliyopewa, huo muda uliopewa, unaofanyia mchezo, umeaminiwa wakili, ole wako, ole! Nasema ole, mwanamke ole, kijana ole, baba yangu ole, ole wako. Umepewa mume unamfanyia mchezo, umepewa mke unamfanyia mchezo, umepewa watoto, umeaminiwa, unasema watoto hawa mimi ni wa kwangu, siwezi nikampa Jeroda akaenda nao, siwezi nikatoa pesa kwa ajili yako. Nataka nikwambie, umeaminiwa. Hao watoto sio wa kwako, unaowahurumia. Unasema mtoto wangu akienda huko atateseka, akienda huko ataumwa na mbu. Ole wako, watoto ulionao umeaminiwa, kazi ulionayo umeaminiwa, huyo mume uliye naye unayemtesa, huyo mke uliye naye unayemtesa, unamnyanyasa. Mungu amekuamini umtunze. Mungu amekuamini umtunze. Unamwambia mwanamke, utanifanya nini mimi? Mimi naweza nikakuacha muda wote. Si ndio mwanamume unajidai hivyo? Si ndio mwanamume unajidai hivyo? Unasema nenda kokote, nenda kokote. Umeaminiwa, umeaminiwa, na mimi nimeaminiwa. Nimepewa mwanamke huyu, Mungu ameniamini. Ole wangu nikimfuja, ole wangu nikamdharau, ole wangu lazima nimwangalie. Nimepewa watoto, ninajua Mungu ameniamini, amenipa watoto, ameniamini. Ole wangu nikafikiri watoto hao ni mali yangu. Watoto ulionao ni mali ya Baba. Akitaka kumchukua huyo mwanao, akitaka kumchukua huyo unayemhurumia, akitaka kumchukua, hutafanya chochote.
Amina.
Hutafanya chochote. Kuaminiwa. Haleluya, haleluya. Ukipata bahati ya kuaminiwa na Mungu, kata. Ukipata nafasi, Mama Dennis, ya kuaminiwa na Mungu, nafasi ulionayo, nafasi ulionayo, Mungu amekuamini, amekuamini, amekuamini. Itendee haki, tendea haki, tendea haki. Haleluya, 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 haleluya.
Ukiaminiwa na Mungu, wanadamu nao watakuamini tu. Cha kwanza, tafuta kuaminiwa na Mungu. Mungu akuamini. Ukitafuta kuaminiwa, Mungu akisha kuamini akawa hana mashaka na wewe, mwanadamu kukuamini ni kazi rahisi sana, utatafutwa kama alivyotafutwa Yusufu. Haleluya! Akiwa yupo gerezani, Yusufu alitunza uaminifu wake kwa Mungu, alitunza alipokwenda kwa Potifa. Haleluya! Akatunza uaminifu kwa Potifa, akamwambia mke wake na Potifa ya kwamba nimeaminiwa, siwezi nikatenda dhambi, Mungu ameniamini. Yusufu akakamatwa akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani, bado Biblia anasema akiwa gerezani, Yusufu alitunza kuaminiwa na Mungu akiwa kule gerezani. Farao akatuma. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi natafuta kuaminiwa na Mungu, natafuta niaminiwe na Mungu. Nikiaminiwa na Mungu, nasema dunia itanitafuta, hakuna atakayenificha. Daudi alifichwa, lakini Daudi alitunza uaminifu kwa Mungu. Amefichwa na baba yake, lakini Mungu aliyemwamini akasema hatutaketi hapa, tunamtaka Daudi. Nataka nikwambie, ukiaminiwa na Mungu dunia itakutafuta. Ukiaminiwa na Mungu, rais atakutafuta, mkuu wa mkoa atakutafuta, wakurugenzi watakutafuta. Oh, watasema anakaa Kisewe, mwendeni kule. Kwa nini? Umejali kuaminiwa na Mungu. Kuna watu wanataka waaminiwa na wanadamu, sio kuaminiwa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili uwe mwaminifu, ili Mungu akuaminiwe, akuamini, cha kwanza uwe mwaminifu kwake. Uwe mwaminifu kwake. Wapi? Kwenye fedha. Haleluya. Eneo ambalo ni la hatari, ambalo wengi tunapoteza uaminifu kwa Mungu ni kwenye eneo la fedha. Fedha inawajaribu wengi. Fedha, wengi wameshindwa, wamefeli. Tumemsikia mama yetu alivyokuwa anashuhudia hapa, anasema ninamshukuru Mungu, nimetunza fedha, nimetunza fedha, nimekaa nazo muda mrefu, sijatumia fedha, nimekaa nazo kwa muda mrefu. Ninamshukuru Mungu. Wengi kwenye fedha wanajikwaa. Fedha kama sio ya kwako, ikija mkononi mwako, ikija ione kama ni moto. Haleluya. Fedha inakujaribu ikija kwako na Mungu anakutazama. Fedha inapokuja mkononi mwako, umeaminiwa ukae na fedha ya mtu, umeaminiwa ukae na fedha ya Mungu amekuamini, kana hii fedha inapokuja mkononi mwako unaiogopa. Mimi fedha ikija kwangu najua hii siyo ya kwangu, nikipewa kaa nayo, nasema mimi sio benki, hii pesa nitajaribiwa nayo. Nasema hii pesa chukua, nampa mtu namba yangu ya akaunti, naambia namba yangu ya akaunti hii, jina langu ni hili, nenda kwa wakala, nenda kaweke benki. Naogopa. Kuna watu fedha ikiingia mikononi mwenu isiyokuwa ya kwenu, Mnapoteza uaminifu. Jipima. Pesa ulioazimwa, ulikopeshwa pesa, uliazimwa, ukaenda kwa mtu, nikopeshe hela, ukapewa, ukafurahia. Leo hujairejesha hata sasa. Unapiga chenga tu, ni pepe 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 pepe. Mungu anakutazama wewe unadaiwa, unapata pesa, ukipata ukumbuke kulipa. Unapoteza sifa ya kuaminiwa na Mungu, hata kupa fedha. Haleluya, haleluya. Hata kupa fedha unazozitaka. Unafuja tu mali za mwingine, unaziharibu tu. Umekuja hapa, asije mtu akakwambia niazime hela, ukampa kirahisi, ni mpendwa, akaja na lugha nzuri, naomba niazime hela. Unataka kumpa, una mashaka naye, njoo kwanza kwangu niulize, nataka kuna mtu kanijia nimwazime hela, unasemaje? Nitakwambia huko utaliwa. Na wajua wote hapa, hakuna nisiyemfahamu, wote nawajua. Nasema huyu mpe, huyu usimkopeshe, amua kumsaidia, tumwambie nakupa tu, sitakudai. Nakwambia hivi kwa sababu nakupenda. Na huyo naye mtu unampenda, ukimkopesha hizo asipolipa utanifukuzia huyu mtu, na mimi namtaka na deni lake hilo na tabia yake hiyo namtaka, ili Mungu aendelee kumtengeneza.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Na wewe pia nakutaka uendelee kukaa hapa, usije ukafukuzwa ukatutukanisha ukasema kanisa hili ni la matapeli. Tunayemwamini kabisa kabisa yuko karibu na mchungaji, ukitoka mchungaji ndo yeye. Mimi siendi pale jamani, nimetoa angalizo na naomba mnaosikia tangazo hili, hata siku nyingine wageni wengine wakija tuwasaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Utamjuaje? Utamjuaje? Ukiona mgeni kaja, ukiona mimi mgeni nimekuja, nipo karibu sana na huyu jamaa, huyu mwenyeji. Huyu mwenyeji kaniganda mimi mgeni kila wakati. Nataka nikae naye karibu. Anataka kukopa. Haleluya. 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 Napenda wenyeji tuwe karibu sana na wageni, lakini iwe tu kwa kuwa karibu, sio na vizia vizia tu. Akiingia kwenye timing, sababu akiingia tu kwenye reli akinipa kaliwa. Mimi sitaki watu waliwe hapa. Haleluya. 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 Nkata Mabolo, Mama Dennis, sitaki watu waliwe wakija hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jikagua kwenye fedha. Unataka Mungu akuamini kwenye eneo la fedha, shinda mtihani huo. Shinda mtihani. Shinda. Ukipata fedha, kuna watu hapa ni wachoyo kwenye fedha. Wachoyo kwa wenzao, wachoyo kwa Mungu. Alafu Mungu ule ule unataka akupe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Ukitaka kujua watu ni wachoyo kwa Mungu, unaona 20,000 hapa ilivyosumbua hapa. Lakini 20,000 mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu, mmoja tu. Mmoja tu. Hata mimi ningeitoa 20,000. Tukisearch hapa, tukisearch hapa, tukisearch hapa, tukaleta hapa, tukaleta majambazi akaja hapa. Lala chini wote. Toa ulicho nacho. Hela utakazozikuta hapa utashangaa. Lakini mtu nimebunda tu. Jamani, kibebaki 1,000. Tunapoteza muda kwa sababu ya shilingi 1,000. Sikata kama ilipatikana. Mpaka katibu anasema itapatikana tu kwa imani. Na tunataka Mungu atubariki. Tunataka Mungu bariki. Nipe fedha. Fedha zilizoingia mfukoni mwako wiki hii umetoa ngapi kwa Mungu? Kama sio uchoyo. Yesu akasema jilindeni na choyo. Uchoyo tu. Furahini, ulifundishaje Mama Dennis asubuhi? Furahini ile kwenye Kiingereza. Rejoice in the Lord, furahi katika Bwana. Hata maneno hayo unapoyasema yanakuchoma, yanakuumiza, furahi tu katika Bwana. Nasema furahi hivyo hivyo, yanakuchoma. Nasema acha uchoyo, bado furahi katika Bwana. Hata usipofurahi, Yesu aliyazungumza, jilindeni na choyo. Mimi sina kipi anachokisema hapa. Huwezi ukatajirika, hutabarikiwa, hutaongezewa fedha, hata hizo ulizopewa utanyang'anywa. Uchoyo. Simsikia mama Jumapili. Aliniambiaje Jumapili? Alisema mchungaji, fundisha nini? Fundisha kufanyaje? Fundisha watu wafanye nini? Fundisha watu watoe zaka. Mtu atoe zaka ni mchoyo. Mungu bariki kazi yangu. Mungu bariki biashara yangu. Akubariki wewe mchoyo. Tazama. Tazame tu. Nafundisha kuaminiwa na Mungu. Kuaminiwa na Mungu. Ukitaka Mungu akuamini kwenye eneo la fedha, fedha achia. Achia, wala usifanye mahesabu. Achia. Sema nafanya, niacheni mimi nifanye. Mimi nimejifunza kuachia. Haleluya. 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 Sina hii. Sina hii. Hata mlioitunza nishaipunguza, mama ajui tu. Peleka huko kanisani. Na kule bado tutajenga tu. Wamama mtajenga. Nimeshapunguza mama mchungaji, ulikuwa uelewi. Sema ziko vile vile. Wewe udanganye tu. Nakwambia ziko vile vile. Nimeshapunguza kibao. Ziko vile vile. Haziko vile vile. Na niziweka benki. Unaweka benki afu kadi ni kwako, namba sita unayo mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Nimeshazoea. Shazoea kuachia tu. Najilinda na choyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Karibu siku moja juzi anaambia hadi baba, wewe hela zikipita mikononi mwenu, alikuwa mchungaji kapata hela tu kidogo, alafu anasema hizi hela mimi nazipeleka huko nampa sunani. Karibu anasema, yaani nyinyi hela hazikai. Yaani zikija tu zinapitiliza.
Nikamwambia tumeaminiwa na Mungu. Mungu anapitisha pesa kwetu ili tuwape wahitaji, ili tuwape wenye shida, ili tupeleke kwenye kazi yake, na zitakuja nyingi tu za kutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe endekeza uchoyo tu, endekeza uchoyo. Mimi sitatoa zaka, nitoe, nitoe, hata mchungaji nitoe. Wewe acha kutoa. Simu hii hela zinaingia tu kwenye simu, zinaingia, natumiwa. Naamua tu hizi zikajenge kanisa, naamua tu nizitumie, zinakuja. Usipotoa inakula kwako, utabaki hivyo hivyo. Sema mchungaji, mtanionea wivu bure tu, mtanionea wivu, mtajimaliza bure. Haleluya! Mimi nitaendelea kupaa. Haleluya, nitaendelea kupaa wala sitashuka. Ninachojali ni kudumisha uaminifu wangu kwa Mungu, full stop. Nikitoka kwenye uaminifu wangu kwa Mungu, nikiingiwa na choyo, nikaingiwa na mahesabu, hapo ndo kushuka kwangu chini, vinginevyo nitapanda juu. Nikamchungaji kanajidai kweli, nadai, natoa na zingine napata kesho. Najua napata hela Jumapili tu mpaka tutoe zaka, tusipotoa hapana, zingine napata kesho. Boaz, wewe shikilia tu hizo nitoe. Yaani kwa 1000 tu kutoa zaka tu natetemeka. Nitoe kwenye 10,000 nipunguze tu 1000. Unatetemeka kutoa zaka 1000, unatetemeka. Nitalala njaa. Wewe, yani wewe hutaaminiwa. Hicho kidogo ulicho nacho kitabaki hicho hicho, utashindana nacho mpaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shinda kwenye jaribu la fedha. Usitetemeke. Ona hizi fedha siku sema jamani unataka kuaminiwa na Mungu. Watu mlikuja kibao hapa. Leo limekuwa deni. Na kwa sababu ilikuwa ni agano tu kwamba nikiaminiwa natoa hizi, mimi naahidi nitatoa hizi pesa ili Mungu aniamini. Bado nilisema wewe hata usipotoa. Yaani kile lile agano lililofanyika siku ile kwamba ukitoa Mungu atakuwa amekuamini, atafanya kitu kwako. Kwa usipotoa hutadaiwa, isipokuwa lile agano linafutwa kwa sababu hujatoa. Na usikumbushe tena, sawa? Sawa. Usikumbushe tena, imetosha. Atakayetoa atatoa. Yule ambaye ameahirisha, amesema mimi nimeahirisha kuaminiwa na Mungu, nimeahirisha sitatoa, baki hivyo hivyo. Sisi tutatoa. Tunza uaminifu wako kwenye fedha. Tunza uaminifu wako kwenye muda. Sema muda. Kwenye muda. Kwenye muda wengi tunafeli, sio uaminifu kwenye muda. Tunaona swala la muda ni swala rahisi. Mungu kama hajali muda. Commitment ya mtu Mungu anaitazama kwenye muda. Kwa muda usiojali kwenye nyumba ya Mungu unaingia wakati wowote, hakuna kinachokuzuia. Ni wewe mwenyewe umejipangia ratiba. Ukitaka kuwahi unaweza ukawahi, lakini unaamua tu, unasema mimi muda wangu wa kuingia kanisani ni saa 5, nitaingia saa 5. Mungu anapima uaminifu wa mtu kwenye muda. Kwenye nini? Kwenye muda. Wengi kwenye muda tumefeli, na tunataka Mungu atuamini kwenye muda.
Nashindana uaminifu kwenye wakati, kwenye pesa, kwenye muda, bado najitahidi kuwa punctual kwenye wakati. Nifike mahali kwa wakati, nifanye jambo kwa wakati. Wakati ukifika nipo. Sijuagi kuchelewa kama unavyochelewa wewe. Unaona kama ni jambo rahisi, unapoteza uaminifu wako kwa Mungu kwenye eneo la muda. Ndio maana hata kuanza ibada siku hizi, ibada za katikati hizi tunaanzaga saa ngapi? 10:30. Na viongozi tupo, kisa vyombo hamna, kisa tumefika watu wachache, hatujali muda. Bwana Yesu natusaidie sana. Jikague kwenye muda. Unacheleweshwa na nini kwenye ibada? Na mtu kama kachelewa, anajua nimechelewa, atakwenda anakimbia. Unakimbilia wapi? Sema nakimbia, muda umeniacha, na kwenda kwenye ibada. Mungu anajali muda. Ndio maana Elisha anamtuma Gehazi, anamwambia nenda kwa yule mwanamke, nenda, kuna mtoto amekufa. Anasema usisalimiane na mtu njiani. Kwa nini anasema vile? Usisalimiane na mtu njiani. Kusalimiana na watu njiani kunapoteza muda. Sema jambo hili ni la haraka, hatuhitaji kupoteza muda njiani. Ukakutana na mtu kaanza kumsalimia, kwa sababu Mungu anajali muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Badilika kwenye muda, geuka kwenye wakati. Acha kuiga mtu mwingine, acha kumngojea mtu mwingine. Kuna mtu anasema anachelewa kwenye ibada, anamngojea mke wake, anamngojea ndugu yake, anamngojea rafiki yake. Mwache rafiki yako achelewe, wewe jali uaminifu wako kwenye muda kwa Mungu. Haleluya. Acha mume wako nyumbani, acha mke nyumbani, kimbia ili Mungu akuone wewe ni mwaminifu kwenye eneo la muda. Ni vitu vidogo vidogo Mungu anavikagua ili atuamini hicho cha thamani unachokitaka. Anaangalia ulivyo punctual kwenye eneo la muda, kitu gani kinakuchelewesha. Eneo la tatu, uaminifu. Eneo la tatu ni kwenye kauli ama kwenye usemi, kwenye maneno, kwenye kauli au usemi au maneno. Wengi sio waaminifu kwenye maneno yetu tunayoyaongea, na wengi kwenye kinywa hiki hiki kinatoa maji machungu, kinywa hiki hiki kinatoa maji matamu hiki hiki. Yakobo anasema, je, chemichemi moja yaweza kutoa maji machungu na maji matamu? Kwenye maneno, wengi midomo yetu ni michafu. Mwenye mdomo mchafu Mungu hawezi kumtumia hata kidogo. Ambaye unaweza ukaongea chochote chochote tunachoongea chochote, hujitunzi. Yakobo anasema asiyejikwaa katika kusema huyo ni mtu mtakatifu. Kwa nini tunalaluana? Kwa nini hatusemeshani? Kwa nini? Kwa nini hatuwezi kukaa pamoja? Chanzo ni nini? Matumizi ya ulimi. Tumejeruhi watu kwa ulimi, tumewaumiza watu kwa ulimi, kwa maneno. Nimekutana na mtu mmoja njiani juzi, namuuliza mbona hauji kanisani? Anasema mimi nilikuwa simfahamu. Anasema mchungaji, mimi nilikuwa nasali kanisa fulani huko na nilikuwa nakuja ibada za katikati, nilipenda sana kusali hapo, nilipenda kusali kwenye kanisa lako hilo.
Na nilitaka niage huko. Kilichonizuia, kuna mtu mmoja, kiongozi mmoja pale kanisani, maneno yake aliyoniongelea iliniuma sana. Na akaniambia, nikamwambia sasa mtu huyo si huyo mtu acha naye, si mimi hapa ndo mchungaji. Anasema mchungaji, mtu huyo yeye pale kanisani ni kila kitu. Si kila kitu, si ni nani yuko hapa? Kumbe kuna watu hapa kanisani wewe ndo kila kitu. Nikasema hamna, kila kitu pale ni mimi hapa ndo kila kitu. Anasema hamna, yupo mwingine kanijeruhi. Nikamwambia nitafute basi tuongee vizuri. Kitu gani kimemkwamisha kuja hapa kanisani? Kuna watu wamepotea kuja hapa kanisani, wameondoka, wameondoshwa na maneno. Tutawasema bure, tutawalaumu bure, tutawalaumu bure, tutawasema maneno mabaya, wao tunawalaani. Hapana, maneno yetu yamewafukuza watu. Ulimi, ulimi unamaliza hapa, nikimaliza mtu anatoka hapa anapiga na simu. Ulimi, tunatukanana kwenye simu, tunatumiana message za ovyo. Unapotuma message ya ovyo ni ulimi tu huo, kwa sababu ungeweza kuongea. Message tunazozituma manake ni matumizi ya ulimi, tunajeruhiana. Mungu anakuambia ole wako. Ole sio kwa huyu aliyeondoka, ole kwako. Kama mtu kaondoka kwa maneno yako, ole wako. Kwa maneno yako mtu haji kwenye ibada, hana furaha. Maneno yako tu yanaburuzi mtu. Hatuna maneno ya kutia moyo, hatuna maneno ya kufariji watu, tuna maneno ya kuumiza. Ole wako wewe, ole wako. Niliumia sana, na namtafuta, nimemtafuta, nimemkosa, namtafuta. Tunafanya kazi ya kuomba Mungu, leta watu, leta watu. Mtu mmoja tu, kwa ulimi yake mtu mmoja asiyejali, mtu mmoja tu asiyejali kumuumiza mtu kwa mtu mmoja tu, tunapata hasara ya watu, tunapata hasara. Hakuna mtu mbaya ambaye anaweza kafika mahali Mungu akamchoka akasema huyo hata haende. Hayupo. Hata awe mbaya kiasi gani, mbaya namuelewa, ni mchafu namuelewa, bado nataka kae hapa. Hii ni garage. Haleluya, haleluya. Hii ni hospitali inatibu wagonjwa. Yesu akasema sikuja kwa wenye afya bali walio wagonjwa. Mtu ambaye ni mchafu amekataliwa, huyo naye Bwana hafai, mimi namtaka kae hapa. Uliye kinyume na kauli yangu na msimamo wangu huu, wewe unifai, unaniuzi. Tumepewa kazi ya kukusanya, tunakusanya, hatutawanyi. Tunaambia makahaba njooni, watoza ushuru njooni. Yesu akasema watoza ushuru na makahaba na wanawatangulia kuona ufalme wa Mungu. Anawaambia nyinyi hapa, kauli zenu kina Madenisi, kauli zenu wenye viti wa idara, wenye viti wa zoni akina Samola, kauli zenu. Kuna watu wanaweza wanapigwa kwenye zoni, kauli yako.
Inawezekana. Kuna watu wameacha kuja kwenye zoni, hawaji. Kwa nini? Ni kauli tu ya watu. Lazima tukitaka kuaminiwa na Mungu, Mungu anataka atutumie. Mungu hatautumia ulimi mchafu. Hatatumia ulimi mchafu. Uhubiri Injili, utaishia level hiyo hiyo, level hiyo hiyo, hiyo hiyo underground hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Unajifanya sababu, mimi simuogopi yeyote. Yeyote, mimi namwambia chochote. Mimi naogopa. Mimi naogopa kuongea kauli itakayomuuzi mtu yoyote. Naogopa maneno yakigeuzwa nikasemwa mimi kwamba mchungaji aliongea hivi, hata kama niliongea neno baya ninaumia. Sema kwa nini niliongea vile? Nasema Mungu nisaidie, nisimuuzi mtu, niongee kauli inayomjenga mtu, kauli inayomtia mtu moyo, kauli inayomwambia mtu songa mbele, kauli ambayo inamwambia hata mwenye dhambi inamwambia jipe moyo, twende twende. Kijana mmoja ananiambia, namuuliza mchungaji, namuuliza vipi, unatumia madawa ya kulevya? Sema hamna, nilishaacha. Sigara, sema natumia sigara bado sijaacha, ila natumia mara moja moja. Nikamwambia utaacha tu. Hata sisi hatukuachaga mara moja. Jitu lingine, wewe hujaokoka wewe. Umeokoka bado unavuta sigara, bado unakwenda baa, bado unakunywa bia. Mimi hata nikimwona mtu anakunywa bia najificha asinione. Najificha asinione. Najua nitakavyomsaidia. Najua akiniona tu, akiniona alikuwa anakunywa, akiniona tu hata kuja tena kanisani. Sasa baba mchungaji kaniona nakunywa bia, siwezi kwenda, najificha hivi. Nikutanaga na jamaa mmoja alipoteaga siku nyingi mpaka leo hajarudi kanisani. Naongea vitu ambavyo ni real kabisa vipo. Jamaa alikuwa anakuja asubuhi kwenye ibada wakati tupo kula, kuja asubuhi mapema tu, rafiki yangu nilikuwa nafuatilia kweli, lakini anakunywa pombe, anavuta sigara, mimi namfahamu. Ila saa 2 kafika kanisani kila Jumapili. Kila Jumapili saa 2 kafika. Siku moja akatoka mhubiri mmoja akahubiri. Iliyofundishwa na sisi wahubiri ambao tukipewa kuhubiri hapa tujihadhari na kile tunachokisema kila wakati. Kumbe anamfahamu kwamba yule jamaa anakunywa pombe, anavuta sigara. Akasema nasubiri, nasubiri tu siku nitakapopata nafasi ya kuhubiri kanisani nitatema nyongo siku hiyo hiyo. Akapata nafasi. Wewe kama unavuta sigara, umeshindwa kuacha sigara, umeshindwa kuacha pombe, wewe hujaokoka. Wewe hata unakuja unapoteza muda wako wa bure. Hata ungeacha, bora tubaki watatu, bora tubaki wawili, mimi na mchungaji na mama mchungaji watatu. Wewe umeshindwa, nenda. Nikasema hivi yatamsalimisha yule mtoto mchanga kweli? Siku nikasubiri Jumapili inayokuja. Na hamu yangu Jumapili ni kumwona yule jamaa amekuja kanisani. Hakuja. Hakuja. Jumapili ya pili hakuja. Nikamkuta katikati ya wiki, nikamtafuta, nikampata. Nikamwona kwa mbali yuko ameshika sigara. Kashika huko. Mimi nikajifanya sijamuona. Nikaangalia tu pembeni hivi kama kuna kitu ili nimpe nafasi ya kuificha sigara.
Nishangalie tu huku ili nitoe nafasi, nimpe muda wa kuizima ile sigara yake na kuificha. Na kweli nikafaulu ule mtihani. Jamaa akaminya kile kigingi, kile kichungi kaweka nini huko. Mimi nimaliza kama nilivyogundua, nilipojua tu hapa atakuwa dakika hii moja hii atakuwa ameshamaliza, ndo nikageuka kumsalimia. Sigara sikaweka mfuko gani sielewi. Nikamuuliza, vipi bwana, mbona kanisani sikuoni? Akaniambia, mchungaji, unajua mimi nimekulia kwenye Ukatoliki. Mimi maisha yangu nimekaa, nimesoma seminari, tunakaa na mapadri, tunakunywa nao pombe. Kwa hiyo sijawahi kusali kanisa lolote zaidi ya Roman Catholic. Na kule tunajua tunakunywaga pombe. Nimekunywa pombe na mapadri. Sasa kuja kanisa la kwanza tofauti na Ukatoliki ni kanisani kwako nilipokuja. Nimekuja mimi navuta sigara, nimekuja na kunywa pombe. Nafikiri mchungaji unajua. Nikamwambia ndio. Sasa mtu anapotokea anasema we kama unakunywa pombe bora uende. Akaniambia, akasema unajua sisi ambao tumezoelea kunywa pombe ni kama mtu ambaye amezoea kutumia madawa ya kulevya, ule unga ule. Huwezi kumwachisha ghafla. Yeye mwenyewe ndo anasema hivyo. Huwa anaacha wanaachishwa kidogo kidogo, kidogo kidogo, wanapewa dawa methadone, anapewa, baadaye anakuja, kwa sababu akiacha ghafla atapata madhara. Sasa mimi ni tayari nilishapenda kuokoka na nilikuwa najitahidi hivi, navuta sigara, najitahidi nisivute sigara. Kwa hiyo nakwenda napunguza kidogo kidogo, kunywa pombe nakwenda napunguza kidogo kidogo. Yale maneno mchungaji, mimi sijui, tuombe Mungu kama nitarudi tena. Hakurudi mpaka leo. Mwaka wa 5 sio wa 6. Ninachozungumza ulimi, matumizi yako ya ulimi. Ndoa nyingi zinakuwa na vurugu, shida kwenye ulimi. Kwenye ulimi, wanawake, ulimi ndio wahanga. Mwanaume ni mchache sana, ni mchache, si kama Kiswahili sahihi, ni mchache. Lakini shida ipo kwa kina mama, ipo huko sana kwenye ndoa. Wanawake maneno, ulimi. Mwanaume ni mkimya tu. Yeye mwanaume akikasirika, imani kiisha ikasirika, akizidiwa anapiga. Lakini kama ameokoka vizuri, hawezi kulinyosha hivi, nitakusima. Unakuta mwanaume mengine makali yanapiga wake zao. Kwa nini? Kwa nini yanapiga? Yanapiga wake zao. Wanawake. Ulimi. Wanaume walioko kwenye ndoa wanaelewa tu, wanasema mchungaji hapa ongeza sauti. Napiga makofi na mke wako yuko hapo. Napiga makofi kwa wengine, Jeroda yuko hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa ulimi mambo yanavurugika. Ulimi. Ulimi, tujilinde kwenye ulimi, kwenye kauli. Kwenye kauli ukichukizwa, jizuie kwenye kunena. Lakini uaminifu kwenye ulimi, kwenye maneno, ukitamka nitafanya, fanya kama ulivyotamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi wamejitega kwa maneno yao. Paulo mtume anasema nitakuja kwenu kama nikijaliwa. Alijua naweza nikakwama, anaweka tahadhari, nitakuja kwenu nikijaliwa. Ukisema nitakuja, kama kuna dharura ya kutokufika, toa taarifa, mimi sitakuja.
Yaani mambo tunaona ni madogo madogo, lakini wengi wengi haya yatatuzuia kumwona Mungu. Haya. Mtu ni kawaida tu. Mimi kuna mtu nishamzoea, akiniambia kesho nitakuja, nilishamzoea, wala naendelea na shughuli zangu zingine, sipoteze muda kumsubiri. Akija namwambia, akija sawa, na alisema ni kawaida tu. Mimi najitahidi, nikisema nitakuja, najitahidi kuja. Nikisema tuombe Mungu, kuna mawili, kuja ama kutokuja. Ndivyo anavyopaswa mtu wa Mungu, kinywa chake kitoe maneno ya baraka, akitamka afanye kama alivyotamka. Sema amen. Sema amen. Uaminifu kwenye muda, uaminifu kwenye pesa, uaminifu kwenye nini? Kwenye maneno. Je, Mungu akipima uaminifu wako kwenye vitu hivyo, unafaulu au umefeli? Unapoteza sifa ya kuaminiwa na Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Ndio. Jambo la pili nimalize, ambayo Mungu mtu ambaye anataka kumwamini, jambo la pili analolikagua, nitakwenda haraka, ni mtu mnyenyekevu. Sema mnyenyekevu. Sema mnyenyekevu. Mnyenyekevu ambaye anaweza kuaminiwa na Mungu ni yule aliyeshuka. Mtu anayejiona yeye sio kitu. Mtu mwenye kiburi Mungu hawezi kumwamini akamtumia. Anajua nikimpa fedha huyu kwa kiburi chake hiki atafanya mambo ya ovyo. Ukitaka Mungu akuamini, epuka kiburi, tafuta kuwa mnyenyekevu wakati wote. Sema amen. Sema haleluya. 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 Alama chache kidogo hapa za mtu aliye na kiburi, mtu ambaye si mnyenyekevu. Hebu jikague sasa, nakwenda haraka haraka. Jikague, utajua wewe ni mnyenyekevu au wewe sio mnyenyekevu. Wewe una kiburi au huna kiburi. Na kiburi ni dhambi iliyojificha, iko ndani ya mtu, huwezi ukagundua. Hakuna mtu anayeweza kukiri kwamba nina kiburi, isipokuwa tunaangalia alama za mtu mwenye kiburi. Alama ya kwanza ni mtu anayejiona anajua kila kitu. Kama upo hapo, kila kitu wewe unakijua, kila kitu, hakuna usichokijua, kila kitu unakijua. Akianza kuongea mwenzako, wewe umeshadaka, unakijua, unaanza kukiongelea. Huwezi ukaandika. Anayejua yote haandiki, anasema haya yote anahubiri mchungaji, yote mimi nayajua haya. Hiyo ni kiburi. La tatu, la pili, kujiona bora kuliko watu wengine. Hiyo ni alama ya kiburi. Wewe ambaye unajiona bora kuliko watu wengine, wewe ndio namba moja, watu wengine sio kitu. Alama ya tatu ya mtu mwenye kiburi asiye mnyenyekevu, huona hakuna mtu anayeweza kumfanya chochote. Mimi hakuna mtu anayeweza kunifanya chochote. Hamna mtu anayenitisha. Hiyo ni kiburi. Namba nne, mtu mwenye kiburi husema bila mimi hakuna kitu kinachoweza kufanyika, mpaka mimi niwepo, mpaka mimi nishiriki, mpaka mimi nitie mkono wangu. Kwa anaweza akakaa pembeni makusudi, ninajua tu, najua halitafanikiwa, mimi nitakuja kuingilia baadaye.
Na wanatamani zifanikiwe. Usema bila mimi hakuna kinachoweza kufanyika chochote. Alama ya tano, hawezi kufanya mambo ya chini, mambo manyonge, mambo ya aibu. Hajishughulishi na mambo ya madogo madogo haya, anasema haya ni ya wengine, mimi siwezi kufanya. Hiyo ni alama ya kiburi. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana naye atawakweza kwa wakati. Wanyenyekevu ndio wanaokwezwa. Haleluya. Alama ya sita ya mtu mwenye kiburi, hawezi kuomba msamaha akikosa. Unaweza ukajipima, je, ukikosa unaomba msamaha? Haombi msamaha. Hicho ni kiburi. Alama ya saba, hasikilizi wengine, anataka awe anasikilizwa yeye tu. Hasikilizi wengine, anataka awe anasikilizwa yeye tu. Alama ya nane, akifanya jambo anapenda julikane kwamba yeye ndiye kafanya. Akifanya jambo hupenda kujulikana kwamba yeye ndiyo kafanya. Alama hizo utazikagua. Ukiona kuna alama mojawapo nayokuhusu mbili ama tatu, shughulika nazo, Mungu hata kuamini. Na alama ya mwisho ni mtu anayependa kuzira, kususa. Anasusa, mimi sitafanya, mmenisema, mmenikosoa, mmeniambia hivi, sitafanya chochote. Anasusa. Hicho ni kiburi cha wazi. Alama ya 10 ya mwisho, yeye anapenda kuwa juu. Anapenda kuwa juu. Hapendi chini yake kuwepo na watu wengine, juu yake kuwepo na watu wengine. Anataka yeye ndiye awe nafasi ya juu. Nafasi za chini yeye hawezi kushika. Ukimpa nafasi ya chini anaona amedharaulika. Anataka awe topu. Kwenye idara awe topu. Kila mahali kazini awe topu. Yeye ndo juu. Ukiunda kamati yeye awe ndo mwenyekiti, awe ndo mkurugenzi. Anapenda nafasi za juu kama Lucifer. Hata nafasi ya mchungaji anaitafuta. Anasema nafasi ya mchungaji hiyo mimi ndo nilipaswa niwe mchungaji hapo, sio nitaipataje? Hiyo ni kiburi. Anapenda kuwa juu, roho ya Lucifer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekujaribu kwa hayo mafanikio kidogo, kwa hiyo nafasi ndogo aliyokupa amekujaribu, anakagua una kiburi au huna kiburi. Anapogundua kuna alama ya kiburi, moyo wako unainuka, hicho unachokitaka hata kupa, hata ulie kwa machozi kwa kiwango gani, mpaka ukubali kuwa mnyenyekevu. Sema amen. Sema amen. Mambo haya ndugu zangu, tukiyazingatia tutaaminiwa na Mungu. Na Mungu anatafuta mtu anayeweza kumwamini. Anamtafuta binti mmoja anayeweza kutunza uaminifu akapewa kitu cha thamani. Anamtafuta kijana. Daudi alikuwa ni kijana, hakuwa mtu mkubwa. Anamtafuta mama yeyote anayeweza kutunza uaminifu wake kwa Mungu, anayeweza kuwa mnyenyekevu. Hata sisi wachungaji tunamwangalia ni mtu gani anayeweza kumwamini, nikampa nafasi, nikamwambia shika nafasi hii. Haleluya. Kuna nafasi zingine naangalia mimi nasema huyu ana sifa ya kuaminiwa, huyu nikimpa nafasi hii atafanya vizuri. Sio nimesikia sauti eti Mungu kaniambia kaniletea jina. Usidanganyike na usema nimesikia jina la mtu fulani moyoni. Hatusikii majina, tunakagua. Ninamsoma mtu kwa sababu tunamfahamu. Namfahamu Kalebu, namfahamu huyu, namfahamu fulani, namfahamu, nilimwamini, kapoteza sifa ya kuaminiwa. Nasema huyu sasa naweza nikampumzisha. Lakini kwenye kupumzishwa bado, Mungu Anaendelea kumjaribu mtu kwamba huyu amepumzika, je, bado anatunza uaminifu? Kuna mtu ukimtoa katika nafasi ya uongozi, ukimtoa nazira, ukimtoa hutamwona mwaminifu. Alikuwa anawahi ibada, anakuja ibada za katikati, anasema mimi tena sifanyi, nitajiendea ninavyotaka, mimi nahama na kanisa. Kwa nini kaniondoa katika nafasi hii? Kwa nini si nimesemwa hivi? Anasusa, hicho ni kiburi. Lakini Mungu anamkagua mtu ambaye anamuondoa kwenye nafasi, anaondolewa. Umeondolewa ushemasi, umeondolewa uzee wa kanisa, umeondolewa si wenyekiti si wa nini, umeondolewa. Mungu bado anakagua, bado nafasi ipo. Haleluya! Anazo nafasi nyingi kubwa. Achana nafasi ambayo unaweza ukapewa na mchungaji ya uzee. Mungu ana nafasi kubwa. Haleluya, haleluya! Ana nafasi kubwa ambayo mchungaji wako hatakupa. Mimi nitakupa nafasi hizi, nitakubania, lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu anakupa nafasi kubwa ambayo mimi siwezi kuipata hata kidogo. Lakini mtu anavimba, sema nini? Mbona imekuwa hivi? Mbona iko hivi? Mbona anaacha kila kitu? Alikuwa naye kanisani, hai tena. Alikuwa anaweza akawa karibu na mchungaji, yuko mbali na mchungaji, hawezi kufanya chochote. Anasema sitafanya chochote. Usipofanya chochote, uko unapoteza, wala umkomoi mchungaji, uko unajikomesha we mwenyewe. Mungu alikuamini, amekutoa katika nafasi, amekupa nafasi ndogo, bado anakukagua kwamba je, utabaki kuwa mwaminifu? Je, utabaki huna kiburi? Je, utabaki kuwa mnyenyekevu? Akisha kugundua, analeta promotion kwako tu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio. Bwana, una sababu ya kuumizwa na chochote. Una sababu ya kuwaza si uko hivi, mbona iko hivi, mbona uko hivi. Mungu anatujaribu. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo. Mafundisho haya ndio mafundisho yanaweza kumjenga mtu, mafundisho ambayo yanaweza kumletea mtu baraka, hata kama tunafanya maombezi, lakini haya ndiyo tukitembea katika haya tutamwona Mungu bila shaka, katika jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako juu. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, hawa ni watoto wako, umesema nao, na mwenye masikio ya kusikia amesikia. Yule ambaye amesikia hukumu ndani yuko hapa na amedhamiria kutenda mema na kujisaisha. Anapokuja kwako, e Bwana, ninaomba Mungu kamrehemu, Mungu kamtakabali, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wewe ambaye unajiona una neno limekuhusu, umejiona mimi kwa sifa hizi, kwa tabia hizi, sina sifa ya kuaminiwa na Mungu na natamani Mungu aniamini, unaweza ukaja hapa mbele tafadhali. Mungu anatafuta mtu angekuwa ameshakupata muda mrefu, alikupa nafasi, alikuamini, lakini hiyo nafasi ukapoteza uaminifu. Nafasi tunavyopewa Mungu anakuwa ametujaribu kuona kama tunaweza kuzalisha. Wengine tulifanikiwa kidogo, tulipopata fedha kidogo tayari kiburi kikainuka. Tulipofanikiwa kidogo tayari kiburi kikainuka, tukajiona wengine kwenye muda tumekuwa walegevu, kwenye nafasi tulizopewa tumekuwa walegevu. Inua mikono yako. Baba Mtakatifu, Hawa ndio wenye masikio ya kusikia. Wamekiri ya kwamba wamepoteza sifa ya kuaminiwa na wewe, wamejiona hivyo, wamejihukumu, hawajataka kujihesabia haki. E Bwana, ndio maana wamepita madhabahuni pako. Kila mmoja anaiona sehemu yake ambayo amepoteza uaminifu kwako, e Bwana, na ameuleta moyo wake madhabahuni pako. Hajajali nafasi aliyonayo, heshima aliyonayo. E Yesu, ninaomba watu hawa Bwana wamekiri, naomba uwarehemu sasa. Wengine waliwaamini kwa kuwapa afya njema, lakini ile afya njema uliyowapa e Bwana hawakuitendea haki. Wengine uliwapa nafasi ya thamani, wengine uliwapa fedha, Bwana, wakapoteza uaminifu. Kama mtumishi wako e Mungu, ninawaombea msamaha watu hawa, ninawaombea msamaha watu hawa e Bwana. Mungu wa rehemu, Mungu wa rehemu, ulichokusudia kuwapa e Bwana na uwape. Wapo ambao wameugua kwa sababu walipokuwa na afya njema hawakufanya chochote. E Yesu, ondolee magonjwa hayo uliyoachilia kwao. Wako kina mama wako hapa, wako wazazi wako hapa, umewaamini kwa watoto wao e Bwana. Tazama, wakawaona watoto kama ni mali yao wala si mali ya kwako. Wamekiri, wamelisikia neno lako e Jehova. E Mungu, naomba uwarehemu Jehova, naomba Bwana uwasamehe, uwasamehe Bwana, na Mungu kawarudishie chochote ambacho Bwana ulikuwa umewanyang'anya, nafasi ambayo Bwana ulikuwa umewanyang'anya. Wengine uliwanyang'anya utajiri, wengine uliwanyang'anya cheo, wengine uliwanyang'anya huduma. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wakarudishiwe. Wengine wamenyang'anywa nafasi ya kazini, katika jina la Yesu Kristo naomba Bwana warejeshe tena katika jina la Yesu. Chochote sasa Bwana, kile ambacho amekuwa na kiomba, wako mabinti hapa Bwana, ulitaka kuamini Jehova, wakapoteza uaminifu wao kwako Jehova. E Bwana, walichokiomba kwa muda mrefu, e Bwana ukawatendee. Vijana wako hapa, wamama wako hapa, wababa wako hapa, e Bwana. E Yesu, e Yesu, e Yesu, warudishie sasa, uwainue sasa, uwaponye sasa, uwabariki sasa, uwatendee sasa, wape haja za mioyo yao katika jina la Yesu. Ondoa adhabu kwao, ondoa hukumu kwao katika jina la Yesu. Naomba roho ya unyenyekevu, naomba roho ya uaminifu, uaminifu kwenye fedha, uaminifu kwenye muda, uaminifu kwenye maneno. E Bwana, wape hofu ya Mungu. Wakiaminiwa na wewe, wataaminiwa na jamii, wataaminiwa na wakuu, wataaminiwa huko mitaani, wataaminiwa makazini kwao. E Yesu, ukiwa waaminifu kwako, wataaminiwa na waume zao, wataaminiwa na wazazi wao, wataaminiwa na wake zao, katika jina la Yesu. Bwana, watu hawa wape roho ya uaminifu, takasa vinywa vyao, takasa ndimi zao, zimenena maovu, zimenena mabaya. E Bwana, wajalie kunena maneno ya baraka, wajalie kunena maneno ya kutia moyo, wajalie kunena maneno ya kuinua, sio maneno ya kuvunja moyo wengine, katika jina la Yesu Kristo. Wako watu hapa Bwana walikopa hawajalipa. E Bwana, kafungulia milango ya kupata pesa na kulipa kwa jina la Yesu. Watakapopata pesa, e Mbalimbali wamekuwa wachoyo kwa wahitaji. Ee Bwana, wape roho ya utoaji, roho ya choyo ikaondoke kwao, roho ya choyo ikaondoke kwao, roho ya kiburi ikaondoke kwao, achilia roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Bwana kurehemu leo, Bwana kurehemu leo, Bwana kurehemu leo. Ulivyopoteza uaminifu, ulivyoaminiwa ukapoteza uaminifu, Bwana kurehemu leo. Anatamani akutendee mema, akurehemu leo, akakutendee mema. Hiyo adhabu aliyotaka kuleta kwako aiahirisha leo. Alitaka kunyang'anye huo uzima, alitaka kunyang'anye hicho alichokupa. E Bwana, naomba waahirishie watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa kuwa ulinituma ili waponye watoto wako, naamu kwa neno hili wapokee uzima, wamesamehewa, kusiwepo na yeyote atakayesikia hukumu ndani yake, atakayesikia hatia ndani mwake. Watoke hapa e Bwana wakiwa wametakaswa katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Yesu makofi, rejea katika nafasi.